Naam, bwana, kama kuna taarifa ambayo ni njema zaidi wapenzi, washabiki na wanachama ungetamani kuisikia ni taarifa ambayo inasema kuna maingizo mapya wachezaji ambao wana kiwango bora kuja kujenga kikosi kwa mara nyingine. Tunafahamu kwenye kikosi cha Simba msimu huu haikuwa bahati njema sana kwao mara baada ya kuweza kulikosa kombe la FA, kwa maana kwamba kutolewa na kulikosa kombe la ligi. Mpaka sasa ni mechi mbili tu zimesalia, kiasi kwamba watu wakishinda zote hawawezi kuwapita Yanga, lakini kubwa zaidi wameweza kuyaga mashindano kunako michuano ya kimataifa, kwa maana kwamba Champions League. Yapo maneno mengi yanazungumzwa juu ya wachezaji ambao ndo chanzo cha kuwafelisha Simba kuweza kukosa nafasi hizo. Studio tupo na mmoja wa wachambuzi wa mpira ambapo tunakwenda kuangalia wachezaji wapi ambao ndo chanzo cha Simba kufanya vibaya msimu huu. Yapo mengi. Taarifa ambayo ilikuwa inasubiriwa ni kwamba kocha Robertinho kutoa listi la wachezaji ambao binafsi anasema hawa hawahitaji kwenye kikosi chake, lakini sisi tunapendekeza wachezaji ni hawa hapa. Mzee, inakuwaje?
Shwari kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kabisa.
Wachezaji gani ambao binafsi unaamini moja kwa moja ndio watu ambao wamesababisha ama ndio watu ambao wanatakiwa wakatwe kunako kikosi cha Simba ili kujenga Simba nzuri, Simba yenye kuleta tija zaidi, ama Simba ambayo itawafikisha watu kwenye nchi ya ahadi?
Unajua kwa wachezaji ambao wanaachwa yale yanakuwa ni mapendekezo ya kocha, na kocha mwenyewe anakuwa anajua. Unaweza ukamsuggest huyu alafu baadaye akawa yupo katika mipango ya kocha. Unaweza ukamsuggest huyu kumbe baadaye yupo katika mipango ya timu. Lakini tunaangalia wale ambao hawapati nafasi ya kucheza, na hata kama wakipata bado timu inakuwa haipati yale mategemeo ambayo wao wameyataka kutoka kwake mpaka wanaweza kumsainisha. Sawa, ndio inavyokuwa. Na ukisema kwamba wachezaji wanaoachwa ukiwataja inakuwa kwamba si jambo baya katika swala la kuotea, lakini kwamba kinachofanyika ni kuweza kupata dondoo fulani kutokana na mtu, kila mtu mmoja mmoja ili kila kitu kiweze kwenda sawa.
kama tetesi,
Wa kwanza kabisa ambaye anaweza nikamsuggest ambaye anaweza kaachwa katika msimu unaofuata 2023 2024 ni Sawadogo.
Ismail Sawadogo.
Sawadogo amekuwa ni mchezaji ambaye anaimbwa sana tokea amesajiliwa kutokea Zanzibar. Amekuja kucheza Simba. Watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Simba ni klabu kubwa, Sawadogo hawezi kucheza Simba. Ana hadhi ya kucheza Simba japokuwa ni mchezaji ambaye anaweza nikasuggest wa kwanza ambaye anaweza akachukuliwa na anaweza akakatwa akapigwa panga katika msimu ambao unakuja ni mchezaji mmoja tu ambaye Sawadogo. Sawadogo ni mchezaji cha kwanza, ni mchezaji ambaye watu wao viongozi walipomsajili kutoka huko alikotoka kwamba walitegemea mazuri kutoka kwake, lakini aliweza kupata nafasi ya kuweza kucheza, kuonyesha kile ambacho alichokuwa nacho na ambacho mwalimu amemfundisha, lakini bado hajaweza kukaa kuingia katika mfumo ule ambao Simba wanao, na hata mashabiki pia wamekuwa wakimuimba sana mabandani humo tunasikia, muona tukienda viwanjani pia tunasikia. Kono kabisa kwamba ni mchezaji ambaye anaimbwa sana kwamba afanye vizuri. Kwa hiyo naweza nikawekea kuna asilimia za yeye kuweza kupigwa panga. Na ukifuata mchezaji mwingine ambaye anaweza akaachwa katika msimu ambao unakuja ni Nasoro Kapama. Nasoro Kapama amekuwa hana msimu mzuri na yeye pia toka amechukuliwa. Amekuja enzi ya Zoran Maki. Kuja enzi ya Zoran Maki kabla ya kufungushiwa virago, kumwachia virago kama sikosei Mgunda ndo kuja nani?
Robertinho.
Robertinho. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye hajaonyesha kile ambacho watu walikihitaji kutoka kwake. Na unaona kabisa kwanza ni usajili ambao ulikuwa na utata sana kwamba kwa nini Nasoro Kapama? Kwamba wachezaji wengine mbona hawajawaona au inakuwaje? Kwa unaona kabisa kwamba yeye huende ikawa sababu ya yeye kuweza kuondoka, na pia kwamba kuingia katika mfumo wa mwalimu ni muda mrefu sana Robertinho hajamtumia sana Nasoro Kapama. Ni mara chache sana na ni mechi chache unamuona anamtumia Nasoro Kapama. Na anamtumia sana Nasoro Kapama akishaona kwamba hapa tena anakuwa hana tena wazo jingine, inabidi tu aweze kumuinua Nasoro Kapama kwenye benchi na kuweza kuingia. Anayefuata labda mwingine ni Onyango. Onyango pia naye amekuwa ni mchezaji anayeimbwa sana.
Kama mbuzi wa kafara.
Yani kwamba timu ikifanya vibaya basi lawama zinampelekea Onyango, timu ikifeli basi lawama Onyango, timu hivi Onyango, timu hivi Onyango, timu hivi Onyango. Kama yeye kama mchezaji anakuwa anakosa furaha kwamba kwa nini mimi, kwa nini kwamba kila kitu kikitokea katika timu naambiwa mimi, naambiwa mimi, kwa sababu mimi sichezi peke yangu, nacheza na watu. Aliomba, alituma, aliposti kwamba anaomba kuondoka. Umeona, lakini bado majibu hayajajibiwa na watu na Simba wenyewe hawajaliongelea hilo swala. Sawa, ni mchezaji, ni beki ambaye anafanya man marking vizuri, anaweza kukaba, anaweza kwenda box to box, yani anaweza kukaa na mpira na nini, lakini kuna yale makosa ambayo sio kwake tu, hata kwa wachezaji wa nje Ulaya, I mean, wanaweza wanawafanya makosa kama hayo. Tunaona Kyle Walker, sawa, tunaona kina Maguire wanafanya makosa hayo, sawa. Lakini tukianza kumhukumu yeye, kumbebesha mzigo wa timu, sawa, kwanza ule ukuta hauundwi na yeye mwenyewe. Kuna Shomari Kapombe, kuna Shabalala, kuna Enoch Inonga, kuna yeye mwenyewe Onyango. Unaona kabisa ni ukuta ambao una watu, sio kwamba yeye amekaa mwenyewe, na mfumo unaanzia 4 au unaanzia 3 na kuendelea, sawa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mchezaji, ni ukuta ambao unaundwa sio na mchezaji mmoja. Kwa hiyo mnavyompa lawama yeye, kwa sababu watu wanafunga kupitia yeye, watu wanafunga hivi na hivi, huenda unakuta labda mchezaji ambaye ame forward wa timu pinzani ameshika mpira, eneo ambalo yeye anapita labda Onyango hayupo, yupo mtu mwingine. Onyango anapoenda kukava pale kuweza kumzuia asiweze kufunga, ndo nakuta anatokea madhara kwa sababu ana force yeye kuweza kuzuia ule mpira, ndo nakuta labda anatokea penalty au mfungaji anafunga. Kumbe nakuta Onyango hakuwa sehemu ile ambayo anatakiwa awe. Alikuwa ameenda kukava sehemu nyingine, alafu huko anatakiwa mwingine aje akave. Kwa hiyo kwa nini unamwachia Onyango aje akave sehemu zote mbili na kwa sio sawa? Kwa hiyo kama mchezaji anakuwa anajisikia vibaya na kuwa na furaha katika timu, na ndio maana akaomba kuondoka. Kwa hiyo huenda kutokana na maneno ambayo yapo na umri wake pia kama watu wanavyoimba, huenda ikawa ni sababu ya yeye kuweza kuondoka. Mwingine ni Gadiel Michael. Gadiel Michael pia na yeye kutokana na namba ambayo anacheza, kuna mtu aitwa Shabalala Zimbwe yupo pale.
Zimbwe Junior.
Unaona kabisa kwamba Zimbwe kwanza kusikia ameumia kile chuma, ni nadra sana. Ni mchezaji ambaye ni kwamba ni ana profile ambayo imeshiba. Ni mchezaji ambaye anafanya vizuri uwanjani. Kwa hata kwa Gadiel Michael kupata namba mbele ya Shabalala ni kitu kigumu sana, kwamba yeye anaanza panga pangua ni kitu kigumu sana kwa Gadiel Michael. Huenda hiyo nayo pia ikawa sababu ya yeye kuweza kuachwa, na pia kwamba kutopata nafasi chini ya Robertinho ni jambo ambalo pia inaweza likampelekea yeye mwenyewe pia akafungashiwa virago na kuweza kuondoka. Israel Patrick ni mchezaji mzuri, naweza nikasema nisimuweki sana, simuoshi sana na yeye kuweza kupigwa panga, kwa sababu ni mchezaji ambaye naweza mimi mwenyewe kwamba ndio ningekuwa niko pale kwa kocha, sawa, kwamba ningemweka kama wa akiba badala ya Shomari Kapombe. Ni mchezaji mzuri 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 sana. Pale unapompa nafasi, anaporudi unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye anafanya vizuri. Yaani huwezi kudhania kama labda alikuwa majeruhi au labda amecheza au hajacheza mechi tatu mfululizo. Akianza basi anakiwasha, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo naweza nikamweka wa akiba badala ya Shomari Kapombe. Sawa, kwa sababu Kapombe naye umri unamtupa mkono. Kwa hiyo anayefuatia pale na kwa namba yake ni naniliu Israel Patrick Mwenda. Ni mchezaji mzuri sana. Wa mwisho kabisa naweza nikasema na kumsuggest ni nani? Ni Kennedy Wilson au Peter Banda.
Peter Banda.
Hawa watu wawili, Kennedy Wilson na Peter Banda, wote wamekuwa hawapati nafasi nzuri, japokuwa nao wakipewa nafasi wanakuwa wanauasha sana. Peter Banda naye sitomweka sana katika, sitomwisha sana katika yeye kupigwa panga, kwa sababu Peter Banda bado ni bwana mdogo. Ni kijana mdogo anakuwa katika mpira. Kwa hiyo anafanya vizuri na alikuwa anafanya vizuri kabla yeye kupata majeraha. Majeraha ndo ameweza kumpoteza kwa sababu amekaa nje kwa muda mrefu, bado hajarudi ile katika match fitness, bado hajawa vizuri kuingia katika mfumo wa Robertinho. Sawa. Lakini tunapompa muda wa yeye kutulia na kuweza kuingia katika mfumo wa kocha, basi atafanya vizuri. Kwa kocha naweza nikasema kwamba ampe muda Peter Banda, asimweke katika listi ambayo ya yeye ambaye anataka watu katika wachezaji ambao yeye anatakiwa awaache, anataka wao, yani hayupo, hana mipango nao, asimweke. Amweke kama Bakawa baadaye, kwa sababu ni namba 11 mzuri sana, ni winga mzuri, ana speed. Ukimweka na Sako wakicheza pacha wanafanya vizuri kabisa.
Kennedy Wilson ni beki ambaye tunamtegemea badala ya Onyango. Onyango anapoondoka au Henock Inonga anapokuwa yuko benchi, basi lazima muone Kennedy ndani. Anafanya vizuri. Kwanza na ana umbo la beki, ana umbo kubwa, ni mrefu, kucheza mpira ya juu na anaweza kupanda na kurudi, anaweza kupandisha mpira juu, kupandisha timu juu, kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri pia naye. Sidhani labda kocha awe labda kutokana na labda anahitaji mtu mwingine wa kuweza kukaa pale namba ya Onyango, asiweze kumtumia Kennedy Wilson, lakini Kennedy Wilson ni mchezaji mzuri, lakini unaweza kumweka katika watu wanaoachwa kwa sababu tu ya kitu ambacho nafasi ambayo yupo ina mtu, tena ni mtu wa kazi kabisa, Henock Inonga hivyo yani. Kwa hiyo Simba waweze kucheza karata zao vizuri, kwa sababu wanaelekea katika kutengeneza Simba mpya. Kwa hiyo Simba mpya ambayo inakuja, tutarajie kuona watu niliowataja kuondoka. Hawa watatu ambao niliwataja, Peter Banda, Patrick Mwenda na Kennedy Wilson, kati ya hawa mmoja wapo anaweza akaiaga Simba na kuweza kuondoka zake, na wengine wakaweza kubaki ili kuweza kufanya vizuri zaidi na kocha Robertinho. Yeah.
Bana, taarifa kulikuwa kuna taarifa fulani ilikuwa inasema kwamba Ismail Sawadogo aliweza kuandika barua kwa uongozi wa Simba kuweza kuiomba kusema kwamba naombeni muda, msimu huu nimekuja kama sijaonesha kile kitu ambacho kilikuwa kinastahili nikioneshe, naombeni muda kwa msimu mmoja niweze kuonesha. Mathalan ikatokea Simba wakaweza kumpa muda Ismail Sawadogo, unahisi anaweza akaifikisha Simba nchi ya hadi?
Kwa Sawadogo, kwa nilivyomwangalia kwa mechi ambazo amepata muda wa kucheza, siwezi kusema ni mchezaji mbaya, hajui, kwa sababu ni kazi yake mpira na anafanya kile ambacho anaona ni sawa. Lakini kuna vile vitu ambavyo unaona kabisa kwa timu kubwa vinahitaji. Na imani Simba hamhitaji mtu kama Sawadogo kwa kipindi kama hichi. Kwa kipindi kama hichi cha kurudisha heshima ya Simba kwa Champions League na ligi ya ndani, waweze kutafuta wachezaji ambao wana profile ya kucheza Simba. Waweze kutafuta wachezaji ambao stahiki kwamba tuna shida na namba 6, tuna shida na namba 8, au tuna shida na forward striker. Basi tusajili hawa watu, sawa, waweze kukava zile nafasi ili iweze Simba. Mimi sikutaraji kumuona Rally Bwalya kuondoka Simba. Sijajua kwa nini aliweza kuondoka Simba, kwa nini Simba walimruhusu aondoke. Rally Bwalya, left magician ni futa wenyewe wanamuita, ni mzuri sana. The way toka ameingia, amecheza mpira mpaka pale anapoishia. Yaani ni mchezaji unaona kabisa ni mchezaji mzuri. Sawa. Na imani kwamba angeendelea kuwepo mpaka sasa hivi kidogo kuna kitu ambacho kingejengeka pale Simba. Sawa. Lakini kwa Sawadogo kutokana na namba anaocheza tunaona wenyewe kwamba kadi nyingi za njano na nini na nini na nini. Kwa hiyo ni ngumu. Na ukiona kabisa alikuwa anacheza baada ya Kanuti. Sawa. Kanuti kipindi kile kwa majeruhi ndo alikuwa anacheza pale. Naona kabisa alikuwa hafanyi vile ambavyo Kanuti anafanya. Kwa hiyo ni ngumu kwa yeye kupata namba mbele ya Kanuti hata kama atapewa muda.
Yes, bwana, huo ni ulikuwa uchambuzi kuhusiana na baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba ambao mpaka sasa ndio waliweza kuifikisha Simba ilipo. Mengi tumezungumza kuhusiana na wachezaji ambao huenda wakaachwa, lakini na wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu una nafasi ya kuweza kupendekeza ama kuweza kuongea lolote juu ya hiki ambacho tumekizungumza. Kama kuna mchezaji ambaye unahisi sisi tumemsahau, unaweza kumuongeza kwenye comment, ila kama unahisi kuna mtu tumemtaja kimakosa, hebu tuambie fulani mmemtaja lakini hajastahiki kuondoka Simba. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe.